Heshimiwa sana shangwela wetu na msimamizi wa jimbo letu la Tanga, Padre Thomas Kiangio, wanajubilee wote mko saba leo hapa mmetimia. Timu imetimu hii, imevunja rekodi. Sijui kama rekodi hii itavunjwa. Wapendwa sana mapadre, shemasi, sista, mafrateli, viongozi wa serikali mliotufikia, asanteni sana. Wapendwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wa Padri Thomas Kiangio mwali wetu, wapendwa wenyeji wetu wa mahali hapa, hapa ni kwa shauri hapa, wapendwa viongozi wa halmashauri, jimbo, parokia mbalimbali na hasa wa Mazinde, wapendwa waamini wote, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo kwa namna ya pekee ni siku ya Padri Thomas Kiangio. Ni siku yake ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote aliyomjalia kwa miaka 25 ya upadre wake. Ni siku ya kumshukuru Mungu. Anageuka nyuma ili kuangalia safari yake jinsi ilivyokuwa kwa miaka 25 iliyopita ama inayokamilika. Lakini katika yote lililo kubwa ni kumshukuru Mungu. Anamwambia Mungu asante. Waswahili wanasema shughuli ni watu na watu ndio shughuli. Kwa hiyo sisi ndio watu tuliokuja kwa ajili ya shughuli yako Baba Thomas Kiangio. Tumekuja ili tujumuike nawe tuweze kukusaidia kutambua ukuu wa Mungu na makuu yake aliyokutendea, ili sisi pamoja na wewe tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yako na zawadi ya utume wako huu. Tunasema asante sana kwa utumishi wako huo kwa miaka hiyo 25. Baba Thomas Kiangio, umetualika katika shughuli hii ukifikiria kwamba umetuita sisi tuje tuipambe. Sisi sio wapambe wa kupamba, bali sisi ni matunda ya kazi yako ya miaka 25. Umetuita ili uone nini ulichofanya. Umefanya kazi kubwa. Haya ni baadhi ya matunda ya upadre wako na utume wako kwa miaka 25. Sisi ni matunda ya kazi. Katika matunda haya, wewe nakumbuka ulianza utume wako katika parokia ya Lushoto. Ni parokia yangu, ndiko nilikozaliwa, ukiwa kama padre msaidizi, wakati huo ukiwa na marehemu Padre Chatiro. Pale umefanya kazi ya utume, umefika mpaka Mhelo kwetu ukibatiza, lakini pia hata ukituzikia ndugu zetu. Lakini pia baada ya hapo umekwenda masomoni ukarudi.
Umekwenda katika shule yetu ya seminari ya jimbo kufundisha, lakini pia kuwa kama mlezi na rekta. Umefanya kazi kubwa. Baadhi ya waliopo hapa ni matunda ya kazi yako. Ningeweza nikasema wasimame waone, lakini unawafahamu. Kwa hiyo Baba Thomas, wewe umekuja ama umetualika sisi uone matunda ya kazi yako. Kwa hiyo umshukuru Mungu kwa sababu kazi ya utume wako upadre imezaa matunda. Lakini kilicho kikubwa ni wewe kuona ukuu wa Mungu uliotenda kazi ndani yako, lakini ukitambua udogo wako mbele ya Mwenyezi Mungu ambao ndio uliokuwezesha hata ukafika mahali hapa. Kuna wimbo mmoja uliotungwa unasema, mimi ni nani Bwana hata umeniita mahali hapa? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Basi nisaidieni. Asanteni sana, amesikia. Baba Thomas Kiangio, haya yote ni kwa sababu Mungu amekutendea, si kwa uwezo wako, bali ni kwa sababu ya yeye amesimama pamoja nawe, ametembea pamoja na wewe katika mabonde, milima, katika kuhangaika na katika kufurahi. Nataka tuungane na Mtume Paulo katika barua yake ya kwanza kwa Korinto sura ya 15 mstari wa 10 akisema, ni kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Baba Thomas Kiangio, ni kwa neema ya Mungu leo umekuwa hivi ulivyo. Ni neema ndiyo iliyokuzaa, neema ndiyo iliyokulea na neema ndiyo iliyokuwezesha mpaka ukafika mahali hapa. Kwa hiyo Baba Thomas Kiangio, hongera sana kwa kazi hii na hongera sana kwa sikukuu ya Jubilei. Ndugu zangu, tunaadhimisha Jubilei, lakini Jubilei ni nini? Jubilei kwanza ni agizo la Mwenyezi Mungu. Mungu aliwaagiza wana wa Israeli waadhimishe Jubilei, lakini agizo la Mwenyezi Mungu ni sheria, na sheria ya Mwenyezi Mungu ni ibada. Kwa hiyo Jubilei ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu anataka ifanyike. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 mstari wa 8 na kuendelea, katika maagizo yake Mungu anasema hivi: utahesabu sabato 7 za miaka, miaka 7 mara 7, yaani sabato za miaka ziwe miaka 49. Mwaka wa 49 mtavumisha sauti ya baragumu. Baragumu ni pembe ya kondoo dume ambayo ndio inayoitwa baragumu na ndio inatakiwa ipulizwe ili iweze kuvumishwa katika nchi nzima ya Israeli. Kisha akasema mwaka wa 50 utatangazwa kwa mwaka mtakatifu. Kwa hiyo katika mwaka wa 49 katika nchi nzima pembe itapulizwa kuashiria kwamba tayari katika mwaka wa 50 utangazwe ni mwaka mtakatifu, ni jubilei kwa Bwana. Kwa hiyo wana wa Israeli wote popote walipo wajiandae kwa ajili ya adhimisho hilo la jubilei katika mwaka wa 50. Na jubilei hiyo itaadhimishwa kwa mwaka mzima katika nchi yote. Sasa ni nini kinachotakiwa kufanyika katika maadhimisho hayo katika mwaka huo wa 50? Cha kwanza kabisa ni kuutakatifuza ule mwaka, uwe mwaka kweli wa Bwana, uwe mwaka ambao ni tofauti na miaka 49 iliyopita. Kwa hiyo ni mwaka mtakatifu wa Bwana. Kwa hiyo ni lazima hawa wana wa Israeli wautakatifuze. Lakini pia kila mtu anatakiwa kurudi katika asili yake alikozaliwa. Baba Kiangio, tuko hapa kwenye asili uliozaliwa. Umerudi kwenye asili yako. Kwa hiyo hii jubilei umeitendea haki kama maandiko yanavyosema. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa arudi katika asili yake, atoke kule alikotawanyika. Ukisoma katika kitabu, wana wa Israeli waligawiwa kila taifa ama kila kabila eneo lake. Kwa hiyo hawa wote kila mmoja alitakiwa kurudi katika eneo lake, arudi kutoka kule aliko kwenda kuloea, arudi kwao, aende akaadhimishe jubilei kwa mwaka mzima. Kwa hiyo katika jubilei hiyo watu wataachia maeneo waliokuwa wanayamiliki ugenini. Maana yake kila mtu arudi kwenye asili yake, aweze kuishi katika kile ambacho Mungu anataka au alipangiwa tangu mwanzo akipate. Kwa hiyo ni jubilei ambayo inawaalika wana wa Israeli wote kuishiriki. Kwa hiyo ni mwaka wa kila mtu kurudia mali yake. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi leo tuko pamoja na mshangwela wetu ambapo tunaadhimisha jubilei ya miaka 25. Lakini maandiko yanatuambia jubilei ni miaka 50. Kwa nini sasa tunaadhimisha miaka 50? Katika mwaka wa 1300 Baba Mtakatifu Bonifasi wa 8 aliadhimisha jubilei ya kwanza ya kanisa. Hizo nyuma jubilei zilizoadhimishwa ni jubilei katika Agano la Kale. Yeye ameadhimisha jubilei ya kwanza ndani ya kanisa. Jubilei ile ilikuwa ni toba na ondoleo la dhambi. Kwa hiyo mwaka ule kanisa zima ulimwenguni likaadhimisha jubilei hiyo. Lakini katika mwaka wa 1475 mababa wa kanisa wakakaa chini wakasema jubilei iadhimishwe na kanisa lote, kwamba kila jamii katika kanisa liadhimishe jubilei. Kwa hiyo jubilei ikafunguliwa kwamba kuwe na jubilei mbalimbali, lakini kuadhimisha jubilei katika miaka 50 ni mbali, wengi watashindwa kufikia hapo. Kwa hiyo hakutakuwa na jubilei mbalimbali. Kwa hiyo ndipo wakarudisha wakasema basi jubilei zianze kuadhimishwa katika miaka 25. Kwa hiyo ni katika privilege ile ndio maana leo hii Padri Kiangio anaadhimisha jubilei katika miaka hiyo 25. Lakini pia na ndio maana sasa tumekuwa na jubilei mbalimbali. Kuna jubilei za ndoa, kuna jubilei za utawa, kuna jubilei kadhalika na kadhalika, hata jubilei za nchi zipo. Kwa hiyo ni katika privilege hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi leo tuko na baba yetu tukiadhimisha naye pamoja miaka 25. Baba Thomas Kiangio, sisi hapa sote ni wanajubilei wako, tunashiriki katika jubilei hii kwa sababu katika miaka hiyo 25 tumeushiriki huo upadre wako.
Tumeshiriki huo utume wako. Kwa hiyo sisi hapa ni wanajubilei wengine katika ujubilei wako wa miaka hii 25. Kwa hiyo tunakushukuru kwa utume wako, tunakushukuru kwa zawadi ya wito huu. Kama usingeitika wito huu, sisi tusingekuwa mahali hapa. Nabii Yeremia alipoitwa na Mungu aliambiwa hivi: kabla ya kutungwa tumboni kwa mama yako nilikutakasa. Kabla hujatoka tumboni, kabla hujatungwa tumboni nilikujua. Kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Na ulipotoka tumboni nikakuchagua ili uende ukafanye kazi yangu. Lakini Yeremia alipojiangalia na ukubwa wa kazi aliyokuwa nayo, akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi bado ni kijana, kazi hii ni ngumu kwangu, siwezi kuifanya. Mungu akamwambia usiogope. Lakini Mungu akampa ishara ya kufanya kazi yake ya utume. Akanyoosha mkono, akagusa kinywa chake, akamwambia, nimetia maneno yangu kinywani mwako, nenda ukawahubirie wafalme, ukawahubirie watu wote, ukatoe ujumbe wangu. Baba Thomas Kiangio, umetuita hapa kwenye asili yako kwa sababu hapa ndipo msingi wa maisha yako, ndipo ulipozaliwa, ndipo ulipolelewa na ndipo ulipokulia. Kwa hiyo maisha yako yako hapa. Kwa hiyo Mungu aliyekuita ameanza kukuita kutoka hapa katika familia yako. Ameanza kukujua ukiwa hapa, amekutakasa ukiwa hapa, na akakutoa mahali hapa akakupeleka. Lakini katika maisha ya wito huu amekuambia usiogope, kwa sababu ametia maneno yake kinywani mwako. Amekupa uwezo, amekupa nguvu, lakini pia anakutangulia katika kila safari yako unayokwenda. Kwa hiyo Baba Thomas, usiogope wala usiwe na shaka, ifanye kazi ya Mungu na Mungu ataendelea kuwa nawe katika maisha yako. Baba Thomas Kiangio, ulipata upadre hapo tarehe ya 16 mwezi wa 7 mwaka 1997, si ndio? Na nyinyi mko saba, mmepata wote katika mwaka wa 97. Mmeifuata ile namba ya mwisho ya mwaka ule 7. Hongera sana. Na ukaenda kusoma misa kule Kasiga, misa yako ya shukrani. Mazinde, upadre ilipatia wapi? Basi. Sasa ukasoma misa yako ya shukrani na kwenye upadre ulialika watu, kwenye misa ya shukrani umealika watu. Ulipotualika ulituaga kwamba unakwenda kutimiza utume. Leo umetualika baada ya miaka 25, unatuambia nini? Je, unastaafu? Nakuuliza Baba Thomas. Je, utastaafu? Bado, amesema bado. Maana yake kazi inafanyaje? Inaendelea. Na sisi tunasema kazi ifanyeje? Kazi ifanyeje? Usiogope. Nenda. Kwa hiyo baba, sisi leo tumekuja kuwa mashahidi wako.
Ili utuhakikishie kwamba kazi inaendelea, na sisi tunakuhakikishia kukupa full support kwa ajili ya kutenda kazi zako. Katika somo la Injili tumesikia habari za wakoma 10. Huyu mwandishi anasema Yesu alikuwa akielekea Yerusalemu, akafika kati ya mpaka wa Galilaya na Samaria. Hiyo akakuta kuna wakoma 10. Wale wakoma wamekaa pale. Waliposikia kwamba ni Yesu, alipomwona walimtaka wahurumie. Bwana, utuhurumie. Akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa kuhani. Walipokuwa wakienda, wakapona ule ukoma. Mmoja alipoona amepona, akatafakari, kuhani ni yupi? Ni huyu aliyeniponyesha ama ni yule ninayekwenda kujionyesha? Ni nani niende nikamwambia asante? Akasema ni huyu. Akarudi, akamwangukia, akashukuru. Yesu akauliza, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Hakuna aliyerudi kumpa Mungu utukufu kwa ajili ya tendo hili alilofanyiwa ila mgeni huyu. Akamwongezea kitu cha ziada, akamwambia, imani yako imekuokoa. Wale wamekwenda na uponyaji tu, lakini hawakupata ukombozi. Kwa hiyo imani imekuokoa. Kwa hiyo Baba Kiangio anarudi kumshukuru Mungu baada ya miaka 25 ili apate cha ziada cha kumsaidia kufanya kazi. Hawa wakoma katika ukoma wao walikuwa na lugha moja, ni kama wagonjwa wanaokuwa ICU. ICU, hakuna ICU ya private, sijui. ICU ni moja, si ndio? Eti jamani, ICU si moja? Watalazwa wanawake, wanaume, watoto, atalazwa padre, atalazwa sister, si ndio? Kwa sababu wote wanataka nini? Kitu kinachoitwa huduma ya dharura, intensive care, huduma ya dharura. Wote pale wanahitaji kitu kimoja, huduma ya. Lakini mmoja akishapata ahueni tu, haraka sana wanamtoa, wanauliza ni mwanamke ni mwanaume? Kwa sababu mwanaume anapelekwa wodi ya wanaume tayari, anapelekwa tayari, kunakuwa na mtengano pale, ni mwanamke apelekwe kwake. Kwa hiyo Baba Thomas Kiangio, uendelee kuitumainia huruma ya Mungu katika maisha yako na katika kazi zako. Uendelee kumwomba azidi kukulea na kukusaidia katika kazi zako. Sisi hatuna cha zaidi ila cha kukuombea baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha haya. Mungu akutie nguvu, akuwezeshe uweze kuwa sadaka yetu. Maisha yako sio ya kwako, hayo maisha ni yetu sisi. Ndiyo maana huna nafasi kwa ajili yako, nafasi yako ni kwa ajili yetu sisi. Jana ulinipigia simu ukaniambia unakwenda Mazinde Juu kwenye ibada ya shukrani, si ndivyo baba? Nikatafakari nikasema, huyu mtu si wangemwacha akajikusanya kwa ajili ya shughuli yake ya kesho? Lakini nikakumbuka kwamba huyu mtu maisha yake sio ya kwake, ni ya kwetu. Kwa hiyo baba, ujue hayo maisha sio yako, ni ya kwetu sisi.
Na huu utume uliopokea upadre ni upadre wetu, tumekupa ili uweze kutuhudumia sisi katika kile ambacho tunakihitaji kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo usichoke wala usikate tamaa, uendelee kujitoa sadaka, ujue kwamba kwa kufanya hivyo ndivyo Mungu anavyokutia nguvu na ndivyo Mungu anavyokuimarisha. Ndugu zangu waamini na sote tulioko hapa, sisi mapadre tulioko hapa ni binadamu kama nyinyi, na tumetoka miongoni mwenu. Hatukushuka kutoka mbinguni tukawa mapadre, tumezaliwa. Ndiyo maana Padre Thomas Kiangio amekuja kutuonyesha alipozaliwa. Mimi sikuwa napafahamu, kwa hiyo leo ndio nimejua kwamba umezaliwa hapa. Kwa hiyo sisi tumezaliwa, lakini kama tumezaliwa, tumetoka kwenu na mkaturuhusu tuweze kuwa mapadre. Kwa hiyo upadre huu tulio nao ni upadre wenu, lakini huyu Mungu aliyetuchagua sisi tuwe mapadre angeweza akaleta malaika wakawa mapadre wakahudumia wanadamu kwa sababu wao ni watakatifu, lakini ametaka padre atoke kutoka kati ya ndugu zake ili aweze kuwasaidia ndugu zake anaowajua katika udhaifu wake na wao wanaomjua katika udhaifu wake na mapungufu yake. Kwa hiyo sisi mapadre sio wakamilifu, tunayo mapungufu yetu. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutuombea na muendelee kutupokea kama wafanyakazi wenu kati yenu, muendelee kututuma katika utume huu. Mjue kwamba hata sisi mapadre tunaungamiana. Mimi naweza nikatoka Tanga nikaenda Sakarani kuungama kwa muungamishi wangu, ama nikaja Mazinde kwa Kipingu kuungama tu. Kwa hiyo sisi tunaungamiana. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutupa ushirikiano katika maisha haya ya utume, ili kazi hii ya utume kwetu iwe kazi ya furaha na upendo, tuweze kuwahudumia kwa upendo wote. Lakini pia muweze kutupa sapoti tunayohitaji. Tunahitaji mtusaidie kwa hali na mali katika maisha haya ya utume huu, ili pia sisi tusikate tamaa. Kwa hiyo padre asifike mahali akakata tamaa katika wito wake. Mtusaidie kutuimarisha katika wito, mtulee ili na sisi tupate kuwalea. Kwa hiyo tuleane ili sote tuweze kufikia lile tuzo ambalo tunataka kulifikia. Mwisho, Baba Kiangio, naomba tujumuike na Mtume Paulo katika barua yake kwa Timoteo sura ya 6, anakuambia uvipige vita vilivyo vizuri. Ye mwenyewe anasema na kuambia piga vita vya imani ili uweze kuutwaa uzima wa milele, ndio huo ambao sote tumeahidiwa. Baba, piga vita vilivyo vizuri vya imani katika wito wako, katika majukumu yako, ili sisi pamoja na wewe katika kututumikia tuweze sote kufikia heri ya milele. Tumsifu Yesu Kristo.